Tunahamasisha kina baba kushiriki katika kampeni hizi na kwa sababu kuwa mwanaume sio kumtia mwanamke ujauzito, ni kushiriki katika mlolongo mzima tangia ujauzito mpaka mtoto anazaliwa na malezi baada ya pale, kwa sababu nako kote na sisi tunataka tuhusike. Na mimi nimekuwa napita baadhi ya kliniki, nimeona kina baba nao wanashiriki, wanaenda kliniki kupata elimu, na mimi nitoe rai kwa wanaume nao kushirikiana. Juzi hapa Iringa, mkuu wa mkoa alitoa kauli ambayo na mimi niliona kwamba ni chanya, kwamba badala ya kuhangaika na kwa nini kina mama hawajapeleka kliniki, wanataka kuhangaika na kina baba kwa nini kina mama hawajaenda kliniki. Kwa hiyo lazima sasa tushiriki kama wanaume, nao wanahitaji kushiriki katika haya mazoezi, na sisi kama wizara tunaendelea kutoa huduma wezeshi kina baba. Kwa hiyo sisi tunasema sio tu jenga afya ya kina mama na watoto, lakini tunasema afya ya kina mama, watoto na kina baba nao, kwa sababu nao ni sehemu ya matunzo ya afya ya kina mama na ujauzito. Naamini kabisa tunataka tuseme tu kwamba sisi kama serikali tumeweka afya ya mama na mtoto kama sehemu ya kipaumbele cha serikali, na tumepiga hatua kubwa kwa maana ya serikali kuwekeza katika miundombinu. Hivi tunavyoongea kuna vituo zaidi ya 350 ambavyo tumeviboresha kutoa huduma za dharura za kumtoa mtoto tumboni, na tunaendelea na ujenzi wa hospitali za wilaya 67. Tumeongeza sana bajeti ya dawa kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 270, na katika bajeti hii tumehakikisha kwamba vifaa vyote ambavyo vinahusiana na afya ya uzazi ikiwa ni pamoja na dawa zile za kuongeza uchungu, magnesium sulfate, dawa za kuongeza damu, vifaa vya kujifungulia vinapatikana katika hospitali zetu zote na kwa kiasi kikubwa na hizi huduma. Lakini vile vile serikali imeendelea kutoa huduma hizi za uzazi bure, tutozi fedha hata kidogo, na lengo ni na makusudio ni kuhakikisha kwamba kila mwanamama anazaliwa katika kituo chetu cha kutolea huduma ya afya, na tunaona kwamba idadi ya kina mama inazidi kuongezeka katika kujifungulia katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kulikuwa kuna changamoto ya rasilimali watu, hii tunaendelea kuiongeza kadri uwezo wa serikali unavyoongezeka. Kwa mwaka jana pekee yake tumeweza kuajiri watumishi takriban 11,000, lakini sio tu kuongeza idadi, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba na hii rasilimali watu ambayo tunayo inatoa huduma ambazo zistahiki. Na mimi kama naibu waziri nimekuwa natembelea vituo vingi vya afya, na hata jana nilikuwa nafanya hiyo kazi, na ni katika moja ya sehemu ambazo siku zote nikiendelea nikitembelea vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na hospitali, ni kwenda sehemu ya kina mama wanapojifungulia na wale waliojifungua, kuwauliza hali ya utoaji huduma ikoje. Kwa kiasi kubwa kwa kweli kuna improvement kubwa. Zamani kulikuwa haipiti wiki ama mwezi kusikia kwamba kuna mama amejifungulia kwenye corridor, mama akajifungulia nje, mama akapigwa vibao, mama katukanwa, mama amefanyiwa vitendo ambavyo vimehatarisha afya ya mama ama mtoto. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana hivi, kwa sababu ya msukumo ambao tumeweka kutoa elimu na kuendelea kuhamasisha watoa huduma wetu kuzingatia misingi ya taaluma, matukio haya yao yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na sisi tunajivunia kama nchi kuona kwamba tumepiga hatua kubwa, na mimi niwahakikishie takwimu zitakazokuja za masuala ya vifo na mama na watoto, mtaona mabadiliko makubwa sana. Sisi tumefanya takwimu zetu za ndani ambazo siwezi nikazisema, lakini sio hizo ambazo zinaonekana ambazo ziko sasa hivi kitaifa. Kwa maana yake ni kwamba kuna hatua kubwa ambayo tumeweza kuipiga, kwa maana kwamba elimu kwa jamii imezidi kuongezeka, kina mama wameamua kwenda kliniki, idadi ya watu ambao wanajifungulia kwenye vituo vya afya imeongezeka, tumeboresha miundombinu ya afya, tumeboresha upatikanaji wa dawa, tumeongeza ule msukumo wa watumishi wa hudumu wetu wa afya kuhakikisha sasa wanazingatia ile misingi ya afya, na naamini sasa na niko very confident kwamba takwimu zinazokuja zitakuwa ni nzuri zaidi.